Yes, mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tumefika kanisani kwa Prophet IPM, au si bwana? Kama ambavyo namuona amependeza kweli kweli. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Amina. Habari ya uzima.
Salama kwema kabisa.
Mungu ni mwema, tunamshukuru Mungu, tuko salama, tuko wazima, tuna afya ya kutosha.
Nashukuru sana kwa kufika kanisani kwako.
Karibu nyumbani sasa. Yeah, umeshakuwa nyumbani, si ndio? Yeah.
Tuanzie hapa. Tulianza kufanya end of Januari kwa mwaka huu, ulikuwa unanyoa pala. Naona sasa hivi nywele umeziachia nywele, imekuwaje?
Kelele zimekuwa nyingi sana. Niliamua tu mwaka ulivyoanza kutoa nywele, lakini nilijua kwamba baada ya muda nitaziachia zitakuwa. Kwa hiyo haikuwa kwamba ndanyoa siku zote vile, hapana, ila tu niliamua kufanya vile kwa wakati ule. Yes.
Au ulikuwa naangalia nitaonekana vipi watu
No, mimi sio mtu sana wa kuwapa watu maisha yangu. Katika dunia ukiishi kwa kuwapa watu maisha yako utapata shida sana. Kuwapa watu maisha yako ni kuacha kuishi maisha yako, alafu ukaangalia maamuzi yao wanayoyatoa kwako, alafu wewe uyafate maamuzi yao. Unajua kuna wengine hata mionekano yetu tu hawaipendi kuwepo tu duniani, wengine hawatamani tuwepo. Sasa tukitaka kila maamuzi tunayoyapenda sisi kuwapa wao ndo yatolee, itakuwa so dunia tena. Na ndio maana 90% ya watu wengi wanaoishi kwenye dunia ya leo hawayaishi maisha yao kwa sababu watu watasemaje, watu wataongeaje, watu wataonaje. Tunavikimbia vivuli ambavyo haviwezi kutuzuru. Kwa hiyo inabidi tufike hatua tuyaishi maisha yetu. Yes.
Labda kulikuwa kuna utata ulizidi, ukaona watu kwa nini wanaendelea kunikosoa kwa hiki ambacho nimeamua kuishi, ngoja niishi mwanzo kama ambavyo nilikuwa naishi.
Kwa kunyoa kipara? Hamna, watu tu walikuwa wanacheka, watu wanafurahi wakiniona, wengine wananitania, bwana tunataka nywele zako zirudi. Mwingine na rafiki yangu mmoja ni askari, aliniambia IPM hapana, acha nywele ziote. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wananitania kwa staili hiyo kwamba acha nywele, acha nywele. Wengine walikuwa wanafurahi, kumbe hata bila kuwa na nywele muone para hilo linaonekana vizuri. Yeah, so maoni yalikuwa mengi, lakini hayakunifanya kwamba niyaogope au kutoyaogopa, kwa sababu mwisho wa siku maamuzi nayafanya mimi mwenyewe. Kunyoa au kutokunyoa kuvunji sheria ya nchi, hakuvunji sheria ya ndoa, hakuvunji sheria ya ndani ya jamii, hakuharibu watu. Ni moja ya style tu. Mtu akiamua kunyoa kipara ananyoa, lakini pia akiamua kuacha nywele anaacha. Yeah.
Sawa, tumefika kanisani kwako, lakini tunaona madhabahu yako kama kuna utofauti na madhabahu nyingine. Idea ya kuwa na madhabahu ya namna hii ilitoka wapi?
Mungu tu alinieleza jenga madhabahu ya mwamba. Kwa hiyo nikaanza kufanya hivyo. The same pia katika nchi ya Israeli, Uyahudini kote kule hakuna madhabahu ya kioo, wanajenga madhabahu za miamba. Yeah, kwa hiyo niliona kwenye maandiko namna ambavyo manabii zamani walikuwa wanajenga madhabahu, namna Mungu anavyoagiza, na nikaangalia lile Mungu aliloniambia, basi nikaamua kufanya hivyo, kujenga hiyo madhabahu ya mwamba ya. Kwa ni kitu ambacho manabii wote wa kale walikuwa wanafanya, watumishi wa Mungu wote Agano la Kale walikuwa wanajenga. Mungu anambia nijengee madhabahu, haikuwa nyumba, madhabahu ndio hiyo. Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine, labda kuna watu wanakukosoa, wachungaji wenzako, manabii wenzako kuhusiana na kutumia madhabahu ya kale.
Sijaona wakinikosoa. Kwa sababu unajua tuishi nao, lakini ile moja kwa moja labda kwa sababu mimi sio wa kwanza kuwa na madhabahu kama hii. Wako manabii wengi, watumishi wengi wamejenga madhabahu ya miamba.
Tanzania hii
Tanzania hii sijaona. Au labda sijatembea, kwa sababu unaweza ukasema hamna, kumbe ipo.
tungeona kwenye mitandao ya kijamii, tungeona kama hujafika sehemu hiyo.
Okay, maybe labda, lakini nimeona wako manabii kama Prophet TB Joshua ametengeneza madhabahu kama Ya mwamba hivyo ya.
Kwamba TB Joshua ni role model wako.
Hapana, yani umeniuliza swali kwamba nani amefanya hivyo. Yuko Prophet TB Joshua, Prophet Longs kule Yerusalemu pia amejenga. Ziko sehemu nyingi duniani.
Kuna baadhi ya watu labda walikuja kukupongeza kuwa na madhabahu ya kipekee katika karne hii.
Waumini wanaokuja.
Waumini, wachungaji wenzako, manabii.
Labda tukipata muda tukionana, maybe wanaweza wakanipongeza kwa sababu unajua sio wote ambao tuna ukaribu sana. Tuko busy na wao wako busy, maybe siku tukikutana. Lakini pia madhabahu yangu sio nzuri sana kuliko madhabahu za watu wengine.
Nzuri.
Ya kawaida tu.
Oh.
Ziko madhabahu nzuri zina gharama, zimetengenezwa nchi za nje, zimeletwa hapa. Kwa hiyo sio kwamba madhabahu ya IPM ndio bora kuliko madhabahu zote. No, hapana.
Umetengeneza kwa bei gani hapa?
Hiyo decoration hapo inaweza kafika milioni kama 50.
Eh? Milioni 50.
Sio madhabahu peke yake, ni decoration hiyo ya hapo mbele. Kwa sababu hizo rangi ni rangi zile za kuchanganya. Kuna material hapo ambayo sio yale material ya kawaida. Kwa hiyo kuna vitu, kuna mota humo ndani. You see? Yani kuna vitu vingi humo, kuna siwezi kuelezea. Lakini tu yani ina gharama. Yani imetumia gharama kubwa. Na mimi mwenyewe hata sikutegemea kama ingekuwa gharama kubwa hivyo.
Kwa gharama. Unataka kusema kwamba baada ya ulivyomaliza tulitumia kama milioni 100 au labda
Kama 50 hivi.
50.
Yes.
Yaani hiyo ni sehemu hiyo.
Hiyo decoration, yes. Sio kama tiles hizo. Kuweka hizo tiles zote, madhabahu ni kubwa na ni tiles zile nzuri za kisasa ambazo zina hiyo asili kama ya kama ukale fulani. Yep. Sasa ukiangalia hapo inafika.
Ulitumia muda gani kutengeneza?
Miezi mitatu hivi.
Miezi 3.
Tulikuwa tunasalia kule.
Oh.
Kwa hiyo huku tulipafunika huku, kwa mafundi wakawa, kwa sababu kulikuwa kuna mambo ya kuchimba visima kama hivyo,
Endelea. Naona kuna maji.
kuna moto humo ndani, hizo mota ziweze kuzunguka maji, mzunguko wa maji na nini. Yeah.
Kuna nabii fulani niliwahi kumfanyia interview akasema kwamba nimeipenda sana madhabahu ya Prophet IPM. Akasema labda ukifika muulize imetumia kiasi gani na mimi natamani kuwa kama yako.
Sasa Mungu ambariki, anaweza akafanya tu kwa udogo. Unajua mimi napenda vitu vizuri, labda ndio maana inanicost, au labda mafundi wamenipiga, you never know. So unajua duniani hapa usipocheka watu watakucheka. Kwa hiyo unaweza ukafanya tu akodi na ukubwa wa madhabahu kutoka mwisho mpaka kule, huenda labda ikawa chini ya hapo, au akampata fundi mzuri ikawa chini ya hapo hivyo. Yeah. Ila mimi napenda sehemu ambayo Mungu anaabudiwa iwe nzuri. Napenda sana, yani napenda sana. Ndio maana unaona nilikwambia last time rangi zilizopigwa humu ndani ya kanisa hata nyumbani kwangu hazipo.
Nipige hivi.
Sijapiga hiyo bodi ya juu tu, hata chumbani kwangu hakuna bodi kali kama hiyo.
Siku ya kwanza nilipofika nilishangaa.
Kwa nini? Kwa sababu nyumba ya Mungu nataka iwe ni nyumba ya Mungu. Mungu anasema ninyi mnajijengea nyumba, lakini nyumba yangu mimi mmeiacha na kuisahau. Kwa hiyo mimi natamani sana nyumba ya Mungu, yani mtu akifika kanisani ajue hapa kweli Mungu anaabudiwa. Hivyo mimi napenda sana hivyo. Yani niko tayari ninyang'anye vitu vyote, lakini nyumba ya Mungu iwe smart. Yes.
Unatamani kuongezea tena labda au hapa ndo mwisho?
Nina vision ya kufanya kitu kikubwa zaidi ya hichi. Kwa hiyo tunasubiri tu Mungu atupe neema ya kutosha, wakati ufike. Tunajiandaa katika makubwa zaidi kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa sababu watu wamekuwa ni wengi, mapokezi yamekuwa tofauti na jinsi tulivyotegemea. Watu wameelewa, watu wamemuelewa Prophet IPM, wameelewa mafundisho yake. Kwa hiyo tumefanya event hapa Pasaka, palijaa hapa, watu wamesimama kule, kwa hiyo tunaona kanisa dogo tena.
Na nje kuna uwazi mkubwa kabisa.
Huko watu wamepaki gari bado padogo, kwa hiyo Tunaona kabisa kwamba kuna haja ya kufikiria kufanya kitu kizuri zaidi kikubwa. Mungu atatusaidia na Mungu atatuwezesha. Yes.
Sawa.